Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma baada ya salamu, awali ya yote hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi makubwa na huruma kubwa anaendelea kutuazima afya na pumzi mpaka sasa bure bila kulipa kodi wala ushuru. Lakini pia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa ilhamu ya kuhudhuria katika jambo kubwa la kuzitaja na kuzitangaza sifa za Bwana Mtume Muhammad. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Nzega pamoja na viongozi ambao ulioambatana nao, lakini pia waheshimiwa madiwani, ningeomba kabla hujasema uitambue hadhara ambayo iko mbele yako. Inao wageni wengi. Tuna wageni kutoka mkoa wa Mwanza, lakini pia tuna wageni kutoka mkoa wa Shinyanga, na niwaombe wana Mwanza na wana Shinyanga, tutawakilishwa. Kwa wale wa Mwanza tutawakilishwa na shekhe wetu wa wilaya ya Nyamagana, Sheikh Ramadhani Ndaki ana nafasi ya kusema katika hadhara hii, atoshe kuwawakilisha wana Mwanza. Lakini mheshimiwa, wana Mwanza kuna watu takriban wasiopungua 35 katika hadhara hii.
Takbir. Allahu Akbar.
Na hali kadhalika niwaombe ndugu zangu mashekhe zangu wa Shinyanga, tutawakilishwa na Sheikh Msafiri bin Kitumbo, yeye ataiwakilisha Shinyanga kwa sababu Sheikh Sudi bin Suleiman Kategire, shekhe wa wilaya ya Shinyanga, alitufungulia hadhara. Lakini tuna wageni kutoka Shelui ambao wamemaliza jambo liloliona limefanya hadhara kusimama na kukaa. Ni mkoa wa Singida, lakini tuna wageni kutoka Choma cha Nkola, tuna wageni kutoka Ndembezi, tuna wageni kutoka mkoa wa Tabora wakiongozwa na mzee wetu aliotusomea athiri kwa lugha ya Kinyamwezi, Sheikh Jumanne bin Shaabani. Kwa kifupi, tuna wageni pia kutoka wilaya ya Bukene Kibakwata, yuko shekhe wa wilaya na wanabukene Sheikh Omar bin Omar tunaye katika hadhara hii. Baada ya utambulisho, kwa sababu ya muda kuwa mchache, naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya wananusrati al-Qadiria kutoa shukurani zetu za dhati, kwanza kwa wale wote ambao walioshiriki kwa hali na mali mpaka hadhara hii imekuwa, kwa nguvu zao, kwa pesa zao, kwa mawazo yao yamelifanikisha jambo hili kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe makubwa. Lakini pia tukushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa majukumu mengi ulionayo ya kiserikali, hukujali wala hukupata tabu, tena usiku umekubali kuungana nasi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, lakini pia akuhifadhi na kila shari, pamoja na kabineti yote ambayo umeongozana nayo. Tunashukuru mashehe wote na vijana wa madrasa zote, wageni wote mliotufikia, tunaheshimu na tunathamini uwepo wenu katika hadhara yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aliyokuleteni katika hali ya salama, basi pia baada ya hadhara kumalizika akurejesheni majumbani katika hali ya salama. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, nikuombe ukubaliane nami kutokana na hali halisi iliyopo. Tuliliteta jambo, lakini kutokana na majukumu ya kiserikali alionayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, anatamani sasa kuondoka.
lakini hajisikii vizuri kuondoka bila kuongea na hadhara hii. Nikuombe shekhe, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa uridhie mabadiliko haya kutokana na majukumu alionayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa nikuombe sasa nikukabidhi maiki ili tupate salamu kwa niaba ya madiwani na wabunge wote kutoka kwa Mheshimiwa diwani wa Nzega ya kata ya Mashariki. Kisha baada ya hapo wewe utakuwa na maneno mazuri ya kusema, umkaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili aweze kuongea na hadhara iliyoko mbele yake. Niwaombe radhi wote ambao watakuwa wamekwazika na mabadiliko haya, lakini kwa sababu nyewe ni watu wa salama na imani, mtakuwa mmekubaliana nami kwamba ratiba yetu ibadilike kwa heshima kubwa na mapenzi makubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Kwa Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, nikuombe uridhie, lakini pia ulitawalie jambo hilo inshallah.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Niliyotakiwa kusema mwenye hadhara kanifilisi, na sasa nimpe nafasi ili yeye sasa mkaribishe diwani, alafu mimi nitamkaribisha kiongozi mwenzangu mkuu wa wilaya. Nikuombe mkaribishe diwani atoe salamu za madiwani wenzie. Baada ya hapo nitamkaribisha kiongozi mwenzangu. Mheshimiwa Dasi, tulitamani sana kwamba mngelikuwepo angalau mkamsikiliza mhadhiri mmoja akaizungumza hii hadhara ya Mtume na kwa nini tunafanya, lakini sasa nimeambiwa kwamba mna haraka, lakini ningefurahi na ningeshukuru sana angalau ungenivumilia nusu saa ijayo tupate mhadhiri mmoja ili myasikie maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Baada ya hapo nimkaribishe mkuu wetu wa wilaya, lakini sasa kwa sababu ni ombi mmelileta, basi na mimi nakubaliana nayo. Ustadh Fikirini, asante sana, asante sana Ustadh Fikirini, nakuomba mkaribishe diwani, halafu nitamweka mhadhiri mmoja, halafu baada ya hapo ndo nitamkaribisha mkuu wa wilaya.
Bila kupoteza muda, Mheshimiwa diwani, naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa. Naomba nichukue fursa hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa nikupe fursa ya kutoa salamu kwa niaba ya wabunge wote, lakini na madiwani wote ambao wamehudhuria katika hadhara hii. Tuliwaalika wabunge wote, tukawaalika madiwani wote waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhudhuria, tunao hapa. Kwa niaba yao utoe salamu, kisha ratiba yetu iweze kuendelea. Falyatafadhal mashkura.